Binti Paula amefunguka na kutueleza vile vitu ambavyo anavipenda kutoka kwa boyfriend wake ama kwa mwanaume wake, na mtu akishaanza kusema hivi jua kwamba vipo ama yupo huyo mtu ambaye anavitekeleza. Na unafahamu kila mmoja katika maisha yake ana vile vipaumbele vyake, na ikawa ni maisha ya kawaida ama ni maisha ya mahusiano, kila mmoja ukimuuliza kuna vitu vyake ambavyo anavipenda. Ukija kwenye mahusiano, mwingine atakwambia mimi napenda kitu fulani na kitu fulani. Sasa yeye ametaja vile vitu ambavyo anavyopenda kufanyiwa, kwa maana kwamba anapenda boyfriend wake aweze kumfanyia vitu hivyo, bila kusahau kudekezwa. Of course ni kitu ambacho watu wengi sana wana wanawake wengi sana rika la age fulani hivi, yani wanapenda sana kudekezwa. Sasa ndo hivyo umpate na yule ambaye anakudekeza. Sasa mara tu baada ya kusema hivyo, tukarudisha nyuma kidogo memory zetu, tukakumbuka Mwijaku alishawahi kuzungumzia sababu za Rayvanny kumkosa binti Paula ama kuachana naye, kwa sababu binti Paula ni binti ambaye anapenda penda sana vijisenti. Kwa hata ukidate naye basi uwe ni mtu wa hadhi hizo, yani usiwe mchoyo mchoyo ama usiwe hau, yani uwe nazo na ujue pia vile vile kuzitumia na yeye, kwa sababu kuna yule mwingine ambaye anazo lakini chake ni chake. Yes, na maana yeye mwanamke wake anakuwa hakuhudumii wala nini. Sasa hivi ambavyo amevitaja Paula hapa, ina maana kwa Rayvanny wake havipo ama vipo, anajaribu kutuwekea msisitizo kwamba hivyo ndio vitu ambavyo anavipenda kwa mwanaume yoyote yule ambaye anahitaji kuwa naye, basi hakikishe kwamba hivyo vitu ndo atakavyovipa kipaumbele anapokuwa katika mahusiano na Paula. Ukienda kwenye Snapchat yake, sehemu ambayo anajiachia sana siku hizi, yani ukitaka kumbamba vizuri Paula, vitu ambavyo anavifanya kwa siku, yuko wapi, yuko na nani, ameposti kitu gani, basi nenda Snapchat. Huko Instagram amekuwa haposti sana, na sio yeye tu bali wasanii wengi sana. Ukimfuata Zuchu, ukimfuata Jacqueline Wolper, ukimfuata Hamisa Mobetto, yani kuna vitu unaweza ukaviona kule Snapchat alafu huku Instagram hauvioni. Even Zarina Hassan naye amekuwa na tabia yako kwa kujiachia sana Snapchat. Kwa hiyo hata yeye Paula huko Snapchat ndo huwa anaposti sana vitu vingi. Unakumbuka siku ya jana nilikusogezea story yake nikakwambia Paula amekwambia kwamba sababu ya yeye kutokuposti online haimaanishi kwamba, yani sababu ya kutojiposti yeye na bibi wake kwamba wanafanya nini wanafanya nini, yani haimaanishi kwamba havi happen ama vitu havitokei ama hawafanyi ama hawakai pamoja ama ni nini. Ni vile tu sometimes, yani kuna vitu ambavyo baadhi ya vitu vinatakiwa vifanyike ama viwe na usiri, kwamba sio kila kitu cha kuexpose. Kwa hapo tukapigia majibu yetu mstari kwamba binti huyu yupo kwenye mahusiano na pengine yupo na Rayvanny wake, sema tu ndo vile kiutu uzima utu uzima, sio kila kitu lazima kionekane, mengine yanapendeza zaidi kuwa ya vificho ama ya usiri fulani hivi. Leo hii ametujia na ujumbe mwingine kupitia Snapchat yake, ameweza kushare video ambayo yuko na madola dola na ya hesabu mapesa pesa. Jamani, binti Paula siku hizi ana mahela. Ana mahela. Pengine amepewa na ndio maana ameweza kushare hiyo video, kwa sababu mtu kile ambacho anakiposti lazima yani ile video ama picha yake ni lazima iendane na maneno anayoyaongea kuhusiana na hiko ama na vile anavyoviandika. Yeye ameweza kuposti video ambayo inaonyesha yuko na madola dola kama anatuonyesha onyesha. Alafu maneno ambayo yanasikika bila shaka ni kutoka TikTok, yanasikika kwamba mimi nataka unispoil, napenda kudekezwa, unifanye kama mtoto. Yani vile mimi nataka unispoil, napenda kudekezwa, unifanye kama mtoto. Kwa hiyo Paula ni binti wa aina hiyo kwamba ukiwa naye kwenye mahusiano anapendwa sana kudekezwa, anapendwa kufanya kwa jamani Kiswahili kigumu. Anapenda kufanywa kama mtoto, yani yale madeko madeko. Na ni kweli hali ya madeko Paula tunaiona hata akiwa na mama yake tu, hata ongea yake ni mtu ambaye labda kwa kipindi hiki ambaye tayari ameshatengenezewa mazingira ya kuwa yeye kama yeye ama ya kusurvive mwenyewe binafsi bila kumtegemea mama yake kwa asilimia kubwa ama baba yake. Sababu umeshaona sasa hivi yuko zake. Si kwamba anasoma, japokuwa tumeambiwa anasoma online, lakini dalili zinaonyesha kabisa si mtu wa kurudi. Hata kama kule nchini Uturuki alipokuwa akisoma kwamba yani pengine corona ikawa shwari wakaambiwa warudi, kwa sababu taarifa za chini chini tunaambiwa mwezi wa 8 wanarudi. Sidhani kama anaweza karejea kule, kwa sababu huku tayari amesha saini madili ya Darling, kasha saini lile dili la rasta, zile nywele, na maana pale ule ni mkataba ambao hauwezi ukaisha leo, sio Huwezi ukapewa mkataba wa miezi 4 ama miwili, na maana miezi 6, mwaka na kuendelea huko. Kwa hiyo asinge sign labda ama asingekubali kujishughulisha na vitu kadha wa kadha, tungejua kabisa ni kwa sababu ana plani ya kurudi shule. Sasa anapoanza vitu fulani inakuwaje wakati sio mtu ambaye anaishi hapa ama tuko naye muda mrefu hapa TZ? Na vile vile tumeona amefunguliwa duka la nguo. Ni sawa duka mtu unaweza ukaondoka ukamwacha mtu akakaa pale, lakini muda mwingi sana tunamuona anautumia katika mambo yake mengine. Kwa ameweza kushare hiyo posti hapo ambayo inamuonyesha yuko na mapesa pesa, kwa tayari na yeye ameshaanza kumiliki mapesa pesa, madola dola. Alafu ndo yani maneno yanayosikika kwenye hizo dola akiwa anashika hivi, na bila shaka huo ni mkono kabisa wa Paula. Anakuambia hivyo, mimi nataka unispoil. Napenda kudekezwa, unifanye kama mtoto. Ukirudi kwenye maana halisi ya spoil, spoil ni kama yani kuendekezwa endekezwa fulani hivi. Yani ni mtu fulani yule anayekuendekeza chochote kile ambacho unakihitaji, basi yupo kwa ajili yako. Hata Rayvanny alikuwa anajitahidi kweli kweli. Ya Mwijaku siku ile alituambia kwamba Rayvanny sasa hivi amefulia. Yes, kwenye mziki, lakini vile alikuwa anaondoka vile ambavyo alikuwa anahitaji kutoka WCB, kuna kule hauwezi ukatoka. Ukitaka ku stand kwenye lebo yako ni lazima kuna vitu vilipe, kama ambavyo ilikuwa Harmonize ni milioni mia ngapi? 600 ambazo alizilipa. Alisaidiwa na nani yule? Alikuwa mke wake Sara, na yeye mwenyewe ni mapesa mengi sana. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa katika kipindi hiki anakuwa ni mtu ambaye yuko kwenye kutafuta sana hizo pesa ili mradi aweze kujitegemea, aweze kulipa kule apaache kukiwa shwari. Kwa hiyo kubase na mwanamke ambaye anahitaji sana bata, mapesa mengi kwake inakuwa ni kitu ambacho, yani ukishajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho na focus nacho na kinahitaji pesa zaidi, basi ni lazima tu ujitenge na vitu vingine vya starehe ambavyo vinakumalizia pesa. Sasa mwanamke kama Paula, upati binti kama Paula jamani, anayekuambia kabisa mimi nataka unispoil, napenda kudekezwa, napenda kufanywa kama mtoto. Na ukimdekeza mtu ni lazima, yani chochote kile ambacho anakihitaji ni lazima umpelekee. Kama unafanya kama mtoto ni kwamba hata pipi ya kijiti kwa siku akitaka kula 10 ni lazima uzipeleke. Yani mtoto unamhendo, yani unamfanya kama mtoto. Na ni kweli Paula yuko hivyo, hata kwenye mahusiano yake na Rayvanny tulikuwa tunaona namna ambavyo kipindi kile walivyokuwa na mahusiano yale. Hatuwezi sema kwamba sasa hivi hawana kwa sababu hatuna uhakika, ila anazungumzia zile reaction na zile posti ulikuwa ukimuona, zile video zake, unaona kabisa ni binti wa kudeka, ni binti ambaye anapenda kweli kweli kupendwa, na umpende kweli, umshikilie kama hivyo, umspoil na mambo mengine kama hayo. Na ni kweli Rayvanny walikuwa wanawezana sana sana. Kwa hiyo hiyo ni dalili mojawapo ya kutuambia kwamba ukitaka kukaa naye kwenye mahusiano basi ujue kabisa ni mtu ambaye anapenda vitu hivi, kipaumbele chake ni hiki, na mambo mengine kama haya. Sasa je, anatafuta kwamba hayupo mtu sasa hivi, ndo maana anasema hivyo, kutokana na kwamba ajue kabisa mtu ambaye ataenda pale basi ajue yeye ni binti wa aina gani. Ukiingia naye kwenye mahusiano ujue kabisa usipate stress ukakaa naye wiki moja wiki mbili ukaachana naye kwa sababu hajakwambia, ametuambia kabisa ni mtu wa hivyo. Ama ijulikane kabisa kwamba huyu ambaye yuko naye kwenye mahusiano basi anavifanya vitu hivyo, na ni yule yule ambaye alituambia kwamba sio lazima kila kitu aposti, mengine yanafanyika tu private. Binti Paula ndo huyu anazidi kuja juu kweli kweli na madola yake ambayo anahesabu hapa, bila shaka tayari ameshaanza na yeye bana kumiliki pesa zake sasa hivi, hategemei tegemei kwa watu, na ni lazima amiliki. Sasa kama anafanya biashara ile na tunaiona ni mtu ambaye anatangaza zile darling na anajitahidi kweli kweli kufanya photoshoot, kubadilisha hairstyle mradi tuone na tuzipende zile nywele. Ni kazi mojawapo ambayo hakika pesa nyingi sana ambazo wamezipokea kutoka kwenye ile brand na issue nyingine kama hizo. Wewe umelizungumziaje hili ama hiyo post yake na kusema kwamba anakuambia nataka unispoil? Hapa naongea na mwanaume wake sasa. Yes, kwamba anataka umspoil, lakini pia anapenda kudekezwa, anapenda kufanywa kama mtoto. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.